My beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kupunguza. Unajua ni nini? Tafadhali naomba usubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora na pia shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike kama utakuwa umependa na kushare video yangu. Leo naelekeza jinsi ya kutumia dawa ya mswaki kwa ajili ya kupunguza tumbo. Je, unajua ni tumbo la aina gani? Wale ambao wana matumbo ambao yamekatika katika, wale ambao wana matumbo yaliyoning'inia, wale ambao wana matumbo makubwa kabisa, wale pia ambao wana mikono mikubwa ambao hawawezi wakavaa nguo kwa sababu ya ile mikono yao. Kwa kutumia dawa hii ya mswaki utapunguza tumbo tu pasipo kupunguza mwili wako. Yani utabaki na shepu yako kama ilivyo, ila tumbo utalipunguza kwa kutumia njia hii. Njia hii anatumia mwanamke au mwanamme au mtu yeyote yule ambaye anahitaji kupunguza tumbo lake, anaweza akajaribu kutumia njia hii na ikaweza kumsaidia. Vifaa ambavyo nitavitumia, nitatumia mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ni mazuri sana. Nitatumia Visk pia katika hili somo letu la leo, na pia nitatumia mafuta ya Vaseline, na pia tena nitatumia ndimu au limao. Ndimu ina vitamin C ambayo vitamin C hufanya kazi ya kuunguza mafuta ambayo hayahitajiki katika sehemu. Hivyo basi ndimu ni lazima uwe nayo katika somo hili letu la leo. Namna ya kutengeneza. Unahitaji kwanza kuchukua bakuli, kikombe, sahani au kifaa chochote ambacho uko nacho. Chukua dawa yako ya mswaki yoyote ile ambayo uko nayo. Pima kijiko kimoja cha dawa ya mswaki kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi napima hapa dawa ya mswaki. Hakikisha unaweza pia ukapima vijiko viwili. Baada ya kumaliza kupima dawa yako ya mswaki kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyopima dawa yangu ya mswaki. Je, unajua kitu gani kinachofuatia? Kinachofuatia ni utachukua ndimu au limao. Utakamua ndimu yako au limao yako na utaweka kijiko kimoja cha ndimu au limao ambacho kimejaa vizuri kabisa. Koroga vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga hapa katika hii video. Hakikisha dawa yako imechanganyika vizuri kabisa. Hakikisha hauoni dawa katika hali ya madonge madonge, ila dawa yako iwe laini, nyepesi na pia iwe soft kabisa. Ngoja tukoroge, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia. Baada ya kumaliza kukoroga dawa yako hiyo, utachukua viski yako. Wale ambao mna viski jamani, ni nzuri sana. Chukua viski yako, pima kiasi kidogo cha viski yako, kijiko kimoja tu cha viski yako, kama mimi ambavyo mimi napima hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupima hiyo viski yako kama jinsi ambavyo unaona hapa, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo. Hakikisha kuwa viski yako hiyo imechanganyika vizuri na huo mchanganyiko mpaka ile harufu sasa iwe inanukia harufu ya viski kwa mbali sana. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa, utachukua mafuta yako ya nazi. Sio lazima parachuti. Tutumie mafuta yoyote ambayo uko nayo, ila kwa mimi kwa sababu nina parachuti natumia parachuti. Weka kijiko kimoja cha mafuta yako hayo ya nazi. Mafuta haya ni mazuri sana kwa sababu yatatengeneza joto na kufanya ile hali ambayo uko nayo pale kuweza kuyeyuka kwa wepesi kabisa na tumbo lako kuwa dogo kwa kutumia njia hiyo. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga hapa. Sasa nadhani utakuwa unauona mchanganyiko wangu baada ya kuchanganya vizuri kabisa. Mchanganyiko wetu sasa uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia mtu gani mchanganyiko huu? Anatumia mtu ambaye ana tumbo kubwa, anatumia mtu ambaye ana tumbo ambalo limekatakatika, anatumia mtu ambaye ana tumbo ambalo linaning'inia kwa chini, anatumia mtu ambaye ana mikono makubwa anahitaji kuyapunguza. Tutumia dawa yako hiyo kwa ajili ya kupaka katika ile sehemu ambayo unahitaji kuipunguza. Kama hauhitaji kupunguza kama mimi, unaweza ukabaki nayo pia. Utamasaji kwa muda wa dakika 5 taratibu.
Kabisa ukiwa una massage eneo ambalo linakusumbua unene, utamassage ile eneo hile, utazunguka vizuri katika eneo hile ambalo wewe unaona linakusumbua, ambalo wewe unahisi lina mafuta mengi. Even wale ambao wana matumbo ya pembeni, unakuta mtu ana tumbo la pembeni huku limejikata kabisa, utamassage taratibu kabisa katika eneo hile mpaka pale utakapoona umetengeneza joto au umetengeneza ile hali ya joto katika tumbo lako. Ukitengeneza hali ya joto, unaipa nafasi mafuta ambayo hayahitajiki kuweza kuyeyuka kwa wepesi na kwa urahisi zaidi. Kaa nayo kwa muda dakika moja, na baada ya dakika moja chukua beseni yako au kifaa chochote ulichokuwa nacho, chukua maji yako ya uvuguvugu au maji yako yasiyo ya moto, lakini lazima yawe uvuguvugu. Tutumia maji hayo kwa ajili ya kuosha eneo ambalo linakusumbua. Osha vizuri eneo hilo huku ukiwa una massage kwa kutumia maji hayo ya uvuguvugu ambayo umeyapata. Kipindi unaosha, tafadhali utakuwa unaosha huku ukiwa una massage, huku ukiwa unapashika taratibu kabisa eneo ambalo linakusumbua wewe na eneo ambalo unahisi limekuwa nene sana. Epuka sana kupaka katika eneo la kitovu chako. Utaweka mbali na kitovu, utapaka tu eneo ambalo lina unene au wengine husema lina ubonge. Baada ya hapo, futa maji yako hayo katika tumbo lako, tafuta mafuta yako ya Vaseline. Mafuta haya ni mafuta pendwa sana, ni mafuta mazuri kabisa. Baada ya kupata mafuta haya ya Vaseline ambayo yanafanya kazi ya kumoisturize ngozi yako na kufanya ngozi yako iglow na kufanya ngozi yako iwe teke na nzuri. Utachukua kiasi kidogo sana cha mafuta hayo kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu, na utaanza kumassage katika tumbo lako. Tafadhali massage taratibu kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi na massage mkono wangu. Kwa hiyo wewe ambao unahitaji kupunguza tumbo lako, utamassage katika tumbo lako, na wewe ambao unahitaji kupunguza mikono yako mikubwa, utamassage katika mikono yako hiyo mikubwa. Utamassage kwa muda wa dakika 5, na baada ya dakika 5 ya baada ya kumassage utaacha kama ilivyo, lakini hakikisha pindi una massage eneo lako hilo liwe limeshapata joto, yani kuna ile una massage mpaka eneo lako linakuwa limepata kama ujoto joto fulani hivi. Utakuwa unaisikia mwenyewe, utakuja kuniambia kwenye comment section. Baada ya hapo sasa itakuwa zoezi lako umelimaliza kwa siku. Je, mchanganyiko huu unautumia mara ngapi kwa siku na kwa muda wa siku ngapi na lina matokeo gani? Mchanganyiko huu unautumia mara mbili kwa siku, unamaanisha asubuhi na jioni. Baada ya kutumia asubuhi na jioni mchanganyiko huu, hakikisha utatumia mfululizo kwa muda wa siku 7 pasipo kuacha. Kama utakuwa umeona mabadiliko yoyote katika tumbo lako, yaani tumbo lako limeanza kupungua, tafadhali endelea kutumia mpaka pale itakavyotimia siku 14. Lakini kama ndani ya siku 7 haujaona mabadiliko yoyote, tumbo lako limebaki vile vile, tafadhali acha kutumia. Huenda dawa hii sio sahihi kwako, ila ipo ambayo ni sahihi kwako. Kama tunavyojua, vitu asili huwa vinachagua mtu na mtu. Hivyo basi, inawezekana hii isikusaidia ila nyingine ikakusaidia. Lakini hii inafanya kazi 96% kwa yeyote yule ambaye atajaribu kutumia na ataona manufaa yake baada ya kuanza kutumia. Epuka sana kuweka mchanganyiko huu katika friji na hakikisha kuwa mchanganyiko huu unautengeneza mara kwa mara. Tunamaanisha kila baada ukiwa unataka kutumia utakuwa unahitajika kutengeneza mchanganyiko mpya kwa ajili ya afya ya ngozi yako na matokeo mazuri katika tumbo lako. Pia hakikisha mchanganyiko huu uwe safi na salama kabisa kwa ajili ya kuweza kutumia. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri sana ukawasiliana na dokta wako kabla ya kutumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kupata ushauri kabla hujatumia, kwa sababu mimi sio dokta. Kwa hiyo basi ni vizuri sana kama una allergy au una wasiwasi wowote, ni vizuri ukaenda kuwasiliana na dokta wako kabla hujaanza kujaribu kutumia dawa hii ili kwa ajili ya usalama wako. Usisahau kusubscribe kama utakuwa umependa katika video yangu hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na kuweka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kunipa mimi like kama utakuwa umependa, na pia usisahau kushare. Na pia njoo katika akaunti yangu mpya kabisa ya Malimbwata ambayo inaitwa It is Cute Flora. Njoo subscribe na ujionee mambo mapya kabisa ya mahusiano na mapenzi kule. Tunaona video inakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.